Alafun, wamekaa nyuma, wamekwenda kinyume maelfu, min mashahidi kuratil qadam, kutokana na kushuhudia mpira wa miguu, wameacha an salati aljumaa, kusali Ijumaa. Hapa ndipo tunapoishi kwenye kitabu inshallah. Alladhina, hawa ni wale ambao yasilu adaduhum, inafika idadi yao ila miatil ulufi, kwenye mamia ya maelfu, mamia ya maelfu, yaani hiyo ni milango ya malaki. Kama Waislamu wanapatikana kwenye mji malaki hawendi kusali Ijumaa, basi hiyo ni nuksi kubwa sana katika jamii ya Kiislamu. Nuksi yenyewe ni kwamba wanapatilizwa vibaya Waislamu. Kama watapatikana Waislamu katika nchi moja malaki wameacha swali Ijumaa, na mtu mmoja tu anapigwa chapa ya unafiki kwa kauli ya Mtume. Je, Waislamu malaki wote wapigwa chapa ya unafiki katika Uislamu, kumetokea nini tena? Ina maana katika jamii ya Waislamu hakuna kitu wala hakuna watu, kuna wanafiki watupu. Ukimuozesha mwanao wewe unamuozesha mnafiki. Ina maana hata ukimfuata imamu msikitini kwa hali kama hii unamfuata mnafiki. Kama utakaa darasani unasomeshwa na mtu, unasomeshwa na mnafiki. Kama unanunua biashara yako pahala unauziwa na mnafiki, na huyo muuzaji naye vile vile anamuuzia mnafiki naye vile vile, alimradi unafiki mtupu. Sasa ikiwa milango ya waliopigwa na chapa ya unafiki ni milango ya malaki, malaki hawa yajtamiuna, wanakusanyika fi wakti salati aljumua, katika wakati wa swala ya Ijumaa, kama saa hizi ambapo karibu Ijumaa itaswaliwa. Tayari katika baadhi ya miji watu sasa hivi washakusanyika fi almudarrajati, katika maeneo ya kupandia vyombo, imma ni vituo vya mabasi au ni vituo vya treni, au wamo katika sehemu ya bandari wanangoja kupanda chombo cha baharini, au wako pahala katika uwanja wa ndege wanangoja kupanda chombo cha anga. Na safari yao wanakwenda wapi? Kuna mechi ya futuboli, ni kwamba hawawezi kuikosa. Saa hizi watu wako pahala. Wayunadihim munadi samaa, na anawatangazia wao mtangazaji wa mbinguni. Wayunadihim munadi samaa, na anawatangazia mtangazaji wa mbinguni. Walakin, na lakini, anna lahum an yastajibu lahu, wapi watakuwa na nafasi ya kumsikiliza na kumuitikia, na akili zote zimekwisha zama pande moja. Walakin anna lahum, itapatikana nafasi an yastajibu lahu, kumuitikia mlingani huyu, mlingani kutoka mbinguni. Waqad ta'attalat uquluhum, akili zao kwa hakika zimeshakuwa zinaning'inia, ziko huru, ziko ovyo, hazina pa kushika. Wamatat ahasisuhum, na hisia zao katika upande wa dini zimekufa completely. Hakuna hisia tena kama kuna kitu kiitwacho dini na kwamba sasa hivi ni wakati wa ibada. Kesha kufa kabisa Muislamu katika akili yake, katika moyo wake hakuna hata hisia ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu kwenda kumtaja sasa hivi. Mukabilu madha, akili zimeharibika na hisia zimekufa kwa kukabiliana na jambo gani basi? Mukabilu taassubi, kwa kukabiliana na jambo la taassubi, la kushikilia. Almuqitu lilfarqi, Kuweka pahala maalum kwamba yeye ni mwanachama wa klabu fulani arriadhia, ya riadha hii ya mchezo wa futuboli almukhtalifa, na mwingine yuko katika klabu kingine. Sasa pana mashindano, mashindano ya matusi, mashindano ya kamari. Waislamu wameingia kwenye kamari, wanafutana Mercedes Benz, wanafutana majumba makasri, wanafutana mali chungu nzima iliyoko benki, akaunti yote mtu anaitia kwa sababu ya klabu yake, anasema kwamba itashinda leo, na pengine si klabu yake wala si mwanachama, yeye ni mpenzi tu wa klabu ile. Fahadha yushajji'u fariqan, utamkuta huyu mmoja anashabikia na kuishajiisha timu fulani, wadhaka, na yule mwingine yushajji'u fariqan, anashajiisha timu akhara nyingine. Bal la kutisha zaidi, pahala walipotitia kitanzi makafiri na kwamba shingo zimenyenyekea, kitanzi kimekaa kwenye koo kimekaba. Wamesema kwamba Qur'ani hatuwezi kuikadhibisha, wala Waislamu kwa vita vya ana kwa ana kupambana nao. Tarehe imeonyesha kwamba lazima watashinda hawa. Sisi vita vyetu ni kuwazubaisha vijana wa Kiislamu, tuwatoe katika mafuhumu ya dini, tuwatoe katika mapenzi ya dini. Vipi tutawatoa? Ni kutandika anasa katika dunia, michezo hii na hivi na hivi. Wamejitahidi, wamefanya mchezo wa kandanda mpaka ni ibada, amekuwa kama ni Mungu. Mchezo umekuwa kama ni Mungu. Utashangaa kusikia mchezaji mmoja namna anavyonunuliwa na Waislamu, utashangaa. Kuna kipindi kabla hajanaswa Diego Maradona na kashfa ya madawa ya kulevya, Saudi Arabia, nchi kama Saudi Arabia, kilabu kimoja kinamchukua Diego Maradona kwa mamilioni ya madola ya Kimarekani kwa ajili ya kuja kufanya mchezo mmoja tu wa maonyesho wa kilabu ile. Basi fahari yake kwamba amekuja Diego Maradona amechezea klabu yetu japo kwa mara moja, kwa mamilioni pesa zile. Wallahi Mwenyezi Mungu atakubali, atawasakama watu yaumul qiyama. Wao ni masul, wao Mwenyezi Mungu amewapa dhamana zile kama ni amana kwa kuutazama Uislamu. Wana haki zaidi wao kuutupia Uislamu macho kila pembe ya dunia. Waislamu wana shida gani? Wana matatizo gani? Wao wana haki zaidi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amewapa nyenzo, amewapa mali, katandika petroli, na kabla ya hapo alikuwa maskini sana Arabuni. Na akitaka Mwenyezi Mungu wakati wowote anaweza kuikausha petroli kwenye ardhi yao akaipeleka kwengine, na wakarejea tena Waarabu vile vile kupita kisafiri katika upepo wa monsoon kuja Unguja, kuja kuuza papa na ng'onda huko. Sio alikuwa hivyo tu, lakini mambo Mwenyezi Mungu ameyageuza baadaye, kawatandikia petroli kule. Matokeo yake ni kwamba sasa wanaabudia michezo ya futboli. Si kama tunayasema haya, Uislamu uje uonekane ni kitu duni sana, hautaki hata kucheza, hautaki hata riadha. La, kauli ya Mtume inaonekana wazi, kataja baadhi ya riadha kwa jina na akatoa amri, wafundisheni watoto wenu wa Kiislamu michezo kama vile kuogelea na kutupa shabaha, wawe wazuri wa kurembea shabaha, kwa sababu katika Uislamu hii michezo ni lengo maalum la kumtayarisha Muislamu katika mapambano ya jihadi na makafiri. Sio kwamba azubae Muislamu awe mpumbavu kiasi ambacho adhana ziadhiniwe hana habari, yuko kwenye michezo. Haikuja hivyo michezo. Katika Uislamu michezo inakubalika, lakini inamweka Mwenyezi Mungu mbele zaidi. Ile michezo iwe inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kuipenda dini zaidi, kuwa tayari kupigania dini zaidi, ndo kazi yake riadha katika Uislamu. Bal inna a'la albaiti alwahid, la kutisha zaidi, utakuta watu wa nyumba moja yankasimuna, wanagawanyika watu hawa familia moja, mtu na ndugu yake, mtu na mwanawe, baba mtu na mwanawe, baba klabu yake nyingine, mwanawe klabu yake nyingine.
Na unafika wakati mwanawe ati anamwambia baba mtu, nitakuachia radhi mimi. Michezo ni lengo maalum la kumtayarisha Muislamu katika mapambano ya jihadi na makafiri. Sio kwamba azubae Muislamu awe mpumbavu kiasi ambacho adhana ziadhiniwe hana habari, yuko kwenye michezo. Haikuja hivyo michezo. Katika Uislamu michezo inakubalika, lakini inamweka Mwenyezi Mungu mbele zaidi. Ile michezo iwe inampeleka mtu kwa Mwenyezi Mungu zaidi, kuipenda dini zaidi, kuwa tayari kupigania dini zaidi, ndo kazi yake riadha katika Uislamu. Bal inna a'la albaiti alwahid, la kutisha zaidi, utakuta watu wa nyumba moja yankasimuna, wanagawanyika watu hawa famili moja, mtu na ndugu yake, mtu na mwanawe, baba mtu na mwanawe, baba klabu yake nyingine, mwanawe klabu yake nyingine. Na unafika wakati mwanawe ati anamwambia baba mtu, nitakuachia radhi mimi kama hukuacha klabu kadhaa kadhaa, lazima uje ucheze klabu ya baba yako. Haya, wanatamkiana mpaka kuachiana radhi. Si kama atamwachia radhi kwa kuwa hasali hivyo, ni kwamba haji kwenye klabu yake ya mpira. Yanqasimuna ala anfusihim, wanagawanyika juu ya nafsi zao. Hadha yattabi'u fariqan, huyu mmoja ndani ya nyumba moja anafuata klabu fulani, wadhaka yatba'u fariqan, na mwingine anaifuata timu nyingine akhara. Walam yaqifu al-amru 'inda haddi at-tashji'i, na jambo lenyewe halikukomea katika mpaka kushajiisha tu, si kama wanashabikia tu, si kama ni ushabiki tu na kuzomeana tu, la, bal taaddahu, bali jambo limewapelekea kwenye uadui, ila sukhriyati atba'i, mpaka kwenye kufanya mambo ya maskhara yaliyopita mpaka ya wale wafuataji wa vilabu vyao, alfariqi almuntasir, yaani katika timu zenye kushinda zafanyiana uadui, wastihzaihim, na kuwafanyia shere, min atba'i almunhazimina, kuwafanyia shere wale ambao wameshindwa. Wale walioshinda sasa wanakuja na maneno ya kashfa, maneno ya matusi na vituko vya kiajabu ajabu. Wa fi nihayati almatafi, na mwisho wake kelele hizi na tashtiti hizi, yakunu hunaka ashajaru, hapo tena watokea ugomvi, wala araku, na mapigano ya umwagaji wa damu. Damu zinamwagika mpaka kwenye viwanja vya michezo, na wanauana sasa hivi Waislamu wanauana, wanachomana visu, wanapigana risasi. Basi wako wapi hapo? Si jihadi hiyo? Na si kama kambarizi kafiri katika jihadi, la, anapigana Muislamu na Muislamu, na ni mtu na ndugu yake, wako nyumba moja, kwamba wako timu mbali mbali, wanafika mpaka kuchomana visu.